Anyway, by the way, unaona Speed ako South Africa.
Speed ako on his tour to Africa and manze msee amepata reception ingine crazy, bro.
Anaenda Kenya. Lakini oh boys man.
Sijui ulimcheki SA, ulimcheki South Africa, amezoza, ameingia Angola.
Ese akiwa Eswatini. Bana. Oh boys bana, tuambie siri ni gani bana? Na bro, manze.
Ni kuwekelea kazi, bro. But sasa
Wekelea kazi, kwani streaming inalipa? Unaona tushabaya hadi kiti. Tuanze hiyo shughuli.
bana. Baby steps, bro. Manze, but sasa nakushoaje, mi sipendi vile ma content creator kila msee sahii anajihusisha na IShowSpeed.
Bana.
IShowSpeed is only coming to connect with his audience in Africa.
With the fans.
So yeah, I just don't get it why all content creators are just yapping all over.
Sahi kila mtu sahi anabonga tu ya sahi as in sahi content sahi ni Speed sahi. Ndio iende.
Mtu mkubwa tu ka Terence Creatives anasema ati anangoja IShowSpeed.
Ati ai bana.
Ni nini hiyo ujui juu ya YouTube?
We Terence bana, tulia na watoto bana.
Ni bana,
Fanya homework na watoto bana.
Ni nini hiyo ujui juu ya YouTube unataka uonyeshwe?
Ai.
But again, this thing haifai kuwa politicized, bro. Juu nilisikia rumors ati wampeleke State House.
Mbona?
What the fuck is that, bro?
Sasa State House amekuja kuconnect na fans. Fans wake ni Gen Z. Vijana, unaona? As in Gen Z tu, si ndio?
Vijana.
Sasa mtu kama Terence akiongea bana, hata it makes sense.
I make sense.
Ati wanasema sijui asiende sijui ghetto. Kwani ghetto sijui kuna Gen Z ghetto? Anafaa afike mtaa yenye anaweza. Sijui wanasema sijui manganya gani zinafaa zimwende airport.
But nasikia ataenda safari, so ataingia Masai Mara, hiyo ni lazima.
Of course hiyo ni amelia. Amelia sana aende hiyo.
Na alisema ata live stream. Yeah, I think coast pia lazima ingie, si ndio?
Of course kwa hizi nini zote hii jana yake yote. Aha. Of course bana, package amejipackage.
Yeah. What else? Where else do you think?
Huyu jamaa ana travel manze continent. Juzi alikuwa sijui ni Asia, si ndio? Alikuwa China sijui wapi. Sasa ako Africa juu nasikia ni ana travel na continent.
Yeah, so una feel aingia wapi Kenya, place ingine?
Kwanza alisema kwanza nimeona by this suggestion kadhaa hapo watu wakisema aende sijui Kakamega aone bullfighting, sijui aende aone Rift Valley.
Nilicheck.
By the way anafaa aende aone bullfighting, unaona? Hiyo ni kitu inaturepresent kama sisi. By the way, what
Aingiengie Luthuli pia.
ukiona South Africa president ameenda, Ngelodhuri kwanza atokwe tenje.
Aonyeshe simu.
Ai bana. Umeona SA zile ni wampeleka ni wame embrace culture zao. Sijui ameenda sijui kuona tradition, unaona?
Tradition, bro.
So Kenya, hebu niambie kwanza Kenya ni community gani do you feel ina embracing nini yao tradition yao?
The Ma community, bro, goes without say.
The ma ni gani?
Masai bro.
The Masai. Aende kwanza aruke. By the yeah.
Aruke avae hiyo shanga nini nini.
Aende aruke avae, yeah, avae hiyo spear and whatever, unaona?
Yeah.
Alafu after hapo
But shida pale unapatananga na wasapere, bro. Anakwambia kuruka ni 200. Ukituma inaleta njuguna, unashindwa what's the rada?
Maina na anaongea Kimasai fluent.
Bana jo. Lakini nyinyi manze sijui ni nini.
Lakini I feel kwanza of course lazima aende kwanza hapo Jeevanjee kwanza aone the only country in the world in a game park, in the only city in the world with a game park in the middle of the city.
Yeah, the only city, Yeah. Of the city. Yeah.
Kwanza pia anafaa aende hapo hivyo live streamia hapo. Alafu aingie aone manyanga. Hizo nazo ni lazima.
Ah, hizo lazima.
By the way, I think that's our culture. Sisi kama Wakenya ukiona by the way hakuna nchi nyingine Africa yote.
Yeah. We are big on that, bro.
We are big on that. Hata SA pia hatufiki.
Niliona hadi kina Nicki Minaj wana posting hizo nini zenye zimewachora.
Unanga Rick Ross ana posting kila wiki hizo manganya zetu.
Niliona fulani imechora mzee mzima Andrew Kibe.
Andrew Kibe manze, Andrew Kibe.
Uliona?
Ai, Kibe, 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 Kibe manze.
Lakini ule ni G, bro.
Ushabuy kwanza book by the way, rada.
Kibe is who he thinks he is. Books zishaingia, zinaingia Doha.
Book bado Aha.
Zilikuwa zishashipiwa. So on our next recording we'll be having them books here.
Umesikia Punis?
28 commandments into manhood, bro.
Umesikia Punis? Punis.
Manze wase wasome hizo books, wache kuwa lambistic bana.
Wache kulialia.
Wase wasikuwe lambistic.
Bana jo.
Au sio?
Au manze ndio hiyo. Kwanza mimi nangojea kwanza yangu manze.
Ndio hiyo sasa.
Ikifika hivyo, hiyo siku silali. Naichambua.
Hata me I think that will be the fastest book I'll ever read, bro.
Yeah manze.
Yeah.
Hiyo siku silali.
Yeah, I feel like I should be done with it in the first day.
Hiyo lazima nimalizie hiyo day. Na unaona by the way imesell by the way, unaona amesell already 1,000 copies zishaenda.
A thousand, nasema more than a thousand, bro.
More than, more than. I think the first month zilienda more than.
Jo alikuwa ranked number 2 kwa top selling authors in Kenya, bro.
Hebu sikia.
Na kitabu ilikuja towards the end of the year.
Umesemaje? Umesemaje? Umesema top selling authors.
Authors, bro. Ule ni author sahi.
Ashaingia author buda.
Ule ni author msee.
Enyewe manze ni mbaya.
Kibe is a movement, bro.
Ni mbaya man.
Kibe is a movement.
Kibe sahii akienda ine pod manze inanyuka.
Inaokota.
Mbaya manze.
Akiingia Hot and Juicy.
Tunaenda tukiendanga.
Utaanza kulipia ma interview hapa.